Mtazamaji wa Shujaa Media, mimi nisema welcome again to the building of Shujaa Media. Jina langu ni Florence Renatus, hapa tunagusa zote zile za entertainment, na mkononi mwangu ninayo moja entertainment ambayo inasumbua kwa sasa katika social media zote hapa nchini Tanzania na ambayo inamuhusu CEO wa Konde Gang Bwana Harmonize ambaye haishiwi katika kuichachafa mitandao ya kijamii. Harmonize bwana, sijajua ni nini ambacho kimeweza kumvutia. Mara nyingine tuseme kile ambacho ameweza kukifanya Haji Sunday Manara, tunaweza tukasema ni influence mojawapo ambayo imeweza kumfanya Harmonize kuandika hiki ambacho hilo ameweza kukiandika katika mitandao ya kijamii. CEO wa Konde Gang ambaye tunajua kuwa kwa sasa yupo katika mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Poshqueen ambaye alikuwa ni mpenzi wa DJ wake official DJ7 ambaye kwa sasa kashaacha kufanya kazi na CEO huyo wa Konde Gang Bwana Harmonize. Basi mimi nisikumalizie utamu, naomba nikujuze kila ambacho ameweza kukiandika Harmonize katika Insta story yake ambayo imezua gumzo kwa mashabiki wake hapa nchini Tanzania na nje pia ya mipaka ya Tanzania. Nimekuwa serious miaka yote ile 2024, I just wanna take it to another level. On God, more music, more love. I'm getting married inshallah before my birthday. I wanna get to 30 gang. As married man, I can't fight anybody. Sina kabisa energy ya kujibizana. I pray for everyone to champion. Mwisho wa kunukuu. Bana, hicho ndicho ambacho CEO wa Konde Gang Bwana Harmonize ameweza kukishare kupitia katika Insta story yake, akiahidi ya kuwa mwaka huu 2024 lazima mtu mzima huyu aweze kufunga ndoa kwa sababu anataka kuingia katika miaka 30 tayari yupo kwenye ndoa. Kumbuka tu kwamba Harmonize amezaliwa Machi 15. Kwa hiyo tusubiri tuone itakapofika mpaka hiyo tarehe, tayari mtu mzima huyo atakuwa ameshavuta jiko ndani. Na kumbuka tu kwamba kwa sasa anayedate naye ni Poshqueen ambaye wote tunafahamu ya kuwa ndio mwanamke aliye naye katika mahusiano ya kimapenzi. Vipi, ndo atakayeweza kumuoa kweli? Bana, hii ni Shujaa Media. Mimi ni kuahidi tu ya kuwa lolote litakaloweza kutokea tutaendelea kukujuza. Cha msingi, hebu subscribe channel hii ili usiweze kupitwa na stories zote za entertainment. Ila kwa time hii hapa mimi niseme